Kuhesabiwa haki si kwa kukaa tu kanisani tu, kukaa tu. Kuna vitu tutafanya.
Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu.
Kichwa cha ujumbe wa leo nataka kuzungumzia kuhesabiwa haki kwa mtu binafsi. Kuhesabiwa haki. Nataka tu mwaka huu tuhesabiwe haki, uhesabiwe haki wewe. Nataka niongee na mtu binafsi. Ninapoongea niongee na mtu binafsi. Usione ni wewe naongea na wewe, hata mimi nisiongeleshe mwenyewe. Mungu anaongea na mtu binafsi. Kuhesabiwa haki. Nataka tusome kitabu cha Yoshua 2 mstari wa kwanza. Hadithi ndefu tu, lakini tutasoma tu mfululizo mpaka 18, baadaye nitaanza kuzungumza ili nitamatishe. Mtu anisomee kwa haraka tu Yoshua 2 tuanzie mstari wa kwanza mpaka 18 kwa haraka tu, ni story ndefu tupate maneno ya kuzungumza.
Neno la Mungu linasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. 2 inasema, mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. 5 inasema, ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji ulipokuwa giza, watu wale wakatoka wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. 6 inasema, lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabao ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. 7 Basi hao watu wakafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni, na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. 8 Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. 10 inasema, maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa humo ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. 11 Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. 12 Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihsani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihsani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. 13 Ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu, wanaume na wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kutookoa roho zetu na kufa. 14 Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. 15 Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. 16 Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata, kajifiche huko siku 3, hata wao wanaofuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu. 17. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. 18. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, nao uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako, mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Nimetaka tu tusome hiyo historia kwa urefu ili tupate kuelewa. Nitaelezea tu ili tuweze kuelewa. Bwana wetu apewe sifa. Hawa ni watu waliotumwa kwenda Yeriko kupeleleza nchi ya Yeriko wakati wa Yoshua, wakitaka kuteka ule mji wa Yeriko. Maana Bwana alikuwa ameahidia kwamba anaenda kuweka mikononi mwao. Haikuwa rahisi wapendwa. Biblia inasema kuna mambo ninajifunza hapo mazuri, nataka kupata hilo maneno, kupata hilo neno hapo. Ujumbe nimesema ya kwamba ni kuhesabiwa haki. Biblia imetaja huyu mama ambaye ni mwanamke kahaba. Maana kahaba ni maraya kabisa. Nisoma kitabu cha Kikuria sema ni maraya. Jina maraya ambaye anajulikana tena ikamuita kahaba wa Yeriko. Kahaba wa Yeriko alijulikana kwa majina, kwa jina mbaya sana. Jina la kimatusi. Lakini huyo alipata neema ya kuendewa na watumishi wa Mungu katika nyumba yake. Kwa hivyo Biblia inamtaja kwamba ni mama, sio mama ambaye alikuwa na heshima katika huo mji. Lakini hao watumishi wa Mungu wakapata neema na kibali, wakaenda wakaingia kwake. Watumishi wawili ambao walitumwa waende kupeleleza nchi ya Yeriko. Yoshua akatuma watu waende kupeleleza, vile wataenda wateke ule mji. Maana haikuwa rahisi. Biblia imesema ya kwamba walipoenda wametumwa hao wapelelezi wawili kupeleleza mji, kumbe habari zikafikia mfalme wa Yeriko kwamba kuna watu wametumwa wa Israeli wamekuja kupeleleza mji huu, wako hapa ndani wanapeleleza, wameonekana kwa nyumba fulani. Naye mfalme akainuka akatuma watu naye wawili waende kuangalia ni wapi wameonekana hao watu. Wakapeleleza, wakaambiwa kwamba wameingia kwa nyumba ya huyo kahaba ambaye ni Rahabu, alikuwa anaitwa Rahabu. Wakaenda mpaka kwake wakamuulizia kwamba tumesikia kuna watu wamekuja hapa kutoka nchi ya kigeni kuja kutupeleleza, wako wapi? Akasema kwamba hao watu niliwaona hapa tu, lakini baadaye si mahali wameenda. Kulipofika jioni milango imefungwa, nikaona tu kama walitoka wakaenda, lakini kama mnataka wafuateni mtawapata njiani. Hivyo Biblia ndio imeelezea, wafuateni mtawapata njiani. Akawapoteza tu, na kumbe alikuwa wale watu wamewaficha kwenye dari ya nyumba yake ilirongo. Najua wakule walikuwa zamani wanatengeneza lirongo, nilikuwa nikiona mama yangu kitambo miaka ya nyuma. Kulikuwa na lirongo ile wanaweka vitu juu. Kwa hivyo hiyo vitu walikuwa wanatunza, wakaenda kaweka juu ya dari ya nyumba juu. Alikuwa ameweka sehemu ametengeneza, akawaficha huko wakakaa. Walikuwa wanaulizwa tu hapa chini, lakini wao amewaficha, anajua mahali amewaweka. Na nimesema, ndio maana nimesema ya kwamba kuhesabiwa haki si kwa imani. Nataka nilete hivi, si kwa imani, ni kwa matendo pia. Huyu kahaba wa Yeriko hakuhesabiwa haki kwa sababu ya imani, ni kwa sababu ya matendo. Pia Bwana Yesu makofi. Matendo aliyoyafanya, tendo alilolifanya kuwaficha watumishi wa Mungu, ndio ilimsababisha akahesabiwa haki, akapona katika mji wa Yeriko. Tunaona kwamba mji wote uliangamizwa. Maana Biblia inasema kwamba alipowaweka pale, baada ya wale walichokuulizia wale wapelelezi wametoka, ikafika masaa ya usiku, akapanda polepole akaenda mpaka mahali wamewaficha, akawaulizia kwamba watumishi wa Mungu, nimesikia habari zenu vile mmepigana, Mungu amewapigania kutoka nchi ya Misri, akawapigania akataonyesha bahari ya Shamu mkavuka. Pia nimesikia habari vile mmekuja hata mkapigana ng'ambo ya Yordan, mkivuka mkicha hapa mkaangamiza wafalme wawili Israeli. Ninyi watu wa nguvu, tuliposikia habari zenu tulisikia hata kuyeyuka tu, tulisikia hata kuanguka tu chini hata kabla mjafika hapa. Mimi ninawaambia kwamba mtakapokuja mtaniokoa, mtaokoa nyumba ya baba yangu, mtaniokoa ndugu zangu, baba yangu, watu wangu, vitu vyangu vyote vitaokoka, vitapona. Nao akamwambia kwamba kwa sababu umetuhifadhi, umetufadhili, umetuficha, na sisi tutakuficha na wewe. Bwana wetu apewe sifa. Tutakapokosa kututangaza kwa watu tutoke hapa salama, tutakaporudi tuende tupeleke ripoti habari, tutarudi na sisi tutakuokoa katika nyumba yako, hutaangamizwa. Najua huyu mama alipona, huyu kahaba. Haijalishi ni hali gani alikuwa, maisha gani alikuwa anaishi machafu. Haijalishi alikuwa anajulikana katika mji wa Yeriko kwamba ni kahaba sana. Hata Biblia inamtaja ni kahaba, ni malaya kabisa, alikuwa sugu.
Lakini katika ile hali ya matendo aliyoyaonyesha, ile kitendo alichokifanya, licha ya imani kuamini kwamba ni watumishi wa Mungu alifanya kitendo kingine, kuwakatalia na kuwaficha ndani ya nyumba yake, kilisababisha akaweza kupona. Biblia inasema ya kwamba wakati walipotoka kuondoka, akamwambia kwamba muende, lakini mjifiche. Msitoke tu muende hivi hivi, muende kama siku tatu mnajificha kwenye milima ili mfike salama. Aliwatakia vile wataenda. Aliwapangia vile mtaenda. Nilikuwa nikiwaambia siku moja kwamba usiwadharau yule unayemuona kwamba ni muovu sana, ni mwenye dhambi sana, hawezi kuzungumza na hawezi kukusaidia. Usimuone mrefu sana, mdharau sana, huyu ni mrefu hawezi kuniambia kitu. Lakini akamwambia kwamba mtakapoenda msiende, muende kwenye milima mnajificha kwa siku tatu mfike, maana mnafuatiliwa. Na ndivyo walivyofanya, wakafika. Walipoenda wakafika salama, waliporudi walimwambia yule mama kwamba utakaporudi hiyo kamba umetuteremshia, maana aliwateremshia kwenye kamba, maana angetoka kwa mlango angeonekana wanafunguliwa wanatoka. Akawateremshia chini kwa dirisha chini, akawateremsha chini. Nyumba yake ilikuwa imewekwa kwenye ukingo karibu kando kabisa. Kwa hivyo wakateremka pole pole wakaenda. Kwani giza wakatoroka wakaenda. Hivyo akamwambia kwamba tutakaporudi na sisi, hiyo dirisha ambayo umetutolea tumetoka, uje kuweka kamba yako nyekundu, kamba utafuta kamba nyekundu uje kuweka kwenye hiyo dirisha ining'inie chini, iwe alama ya kuona, ishara ya kuona. Bwana anataka tufanye vitu vya kuonyesha. Bwana apewe sifa. Piga Bwana Yesu makofi. Ishara ya kuonyesha. Akawasababisha kwambia, wakamwambia kwamba uweke kamba nyekundu, utakapokuja utaiona hiyo kamba. Uhakikisha kwamba umeleta watu wako, wazazi wako, vitu vyako vyote umeviweka ndani ya nyumba. Hii nyumba. Utakapokuja hao ndio watapona tu. Na ndivyo ilivyokuwa wapendwa. Nazungumza kwamba katika hali ya kuhesabiwa haki si kwa kukaa tu kanisani tu, kukaa tu. Kuna vitu tutafanya vya kuhesabiwa haki. Hata watoto wetu ambao wamepita mitihani, sio kwamba walienda wakakaa tu, walifanya bidii sana. Walishughulika kusoma. Wangeenda tu wameenda sababu wamepelekwa shuleni, waende wakae tu shuleni, wapite mitihani tu, wapate kupita mitihani maana wameenda shule mazuri. Kuna kitu, kuna bidii walifanya, walijinyima wakasoma. Na Mungu aliwasaidia. Kwa hivyo na sisi kwamba tumeitwa watu wa Mungu, kuna mambo tunataka tufanye ya kuonyesha kwamba yana vitendo ya kumgusa Mungu. Hata kama wewe una tabia gani, hata kama wewe umeishi chini ya laana, hata kama ulilaaniwa, haijalishi. Hata kama unaitwa majina gani, kama huyu kahaba ambaye aliishi aliitwa majina mabaya, lakini hatua aliyoichukua ilimsababisha kupona. Bwana itapewa sifa. Mji wa Yeriko ulipoingiliwa na kushambuliwa na wana wa Israeli, hiyo nyumba tu ilibaki imesimama, na hiyo kamba nyekundu inaonekana. Hiyo mama alipona na kila kitu chake chote, watu wake wote, wakati walikuwa waovu, walikuwa waizi, walikuwa wanyang'anyi, walikuwa wauaji, walikuwa makahaba, hiyo nyumba ilipona. Bwana haangalii vile ulivyo, anaangalia moyo unao tayari kumtumikia. Bwana itapewa sifa. Moyo ambao unataka kujitoa, hata kama ulikuwa umeishi maisha machafu, unapoamua kwenda kwa Bwana, unapoenda kumtumikia Mungu, unapoamua kukaa ndani ya nyumba ya Bwana na kujitolea na kutumika, Bwana anakuangalia. Bwana itapewa sifa. Anaangalia mtu wa namna hiyo binafsi. Bwana aliangalia yule mama binafsi, hata kama alikuwa ni kahaba, alikuwa amedharauliwa. Sio hiyo tu Biblia inazungumzia, inazungumzia watu wengi sana. Tunaposoma katika Biblia sitasoma. Tunapoangalia mahali Luka 19, kuna mtu anaitwa Zakayo, alikuwa mfupi sana wa kimo. Alipomwendea Yesu ataka kumuona Yesu, alishughulika sana amuone Yesu ni mtu wa namna gani, hata kiasi ya kupanda kwa mti. Yesu akaangalia akaona haja ya moyo wake, akamwambia shuka, leo nitakuwa mgeni wako. Yesu alipoingia kwake, ukisoma mstari wa 7 mpaka 8 hapo utaona watu wakasema Yesu ameingia kula na mwenye dhambi. Ameshiriki na mtu mwenye dhambi sana. Maana alikuwa ni amenyang'anya watu vitu vyao, alikuwa ni mtoza ushuru. Mtu akokengiri guti sokoni, ari mu kichibe cha abantu surusia. Alikuwa ameweka amekula hela ya watu wengi sana, amenyang'anya watu hata masikini, vitu vingi sana. Biblia inasema kwamba mstari wa 8 kwamba hiyo Luka 19 akasema kwamba leo nitawarudishia watu wote vile nilivyowanyang'anya, akaleta mbele ya Yesu. Nasema kwamba matendo yale unayofanya, vile vitu unavyoonyesha kwamba umemwamini Mungu, umemrudia Mungu, vinaonyesha kwamba wewe umebadilika. Kwa hivyo hivyo vitakusababishia kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walimuona mwenye dhambi lakini alihesabiwa mwenye haki. Kuna watu wanakuona kitu fulani, lakini utakapochukua hatua ya kwenda mbele za Bwana, utakapochukua hatua ya kumrudia Bwana, utahesabiwa haki. Kuhesabiwa haki lazima kuonyeshe matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhesabiwa haki lazima kuonyeshe ni nini, hatua gani umechukua katika maisha yako. Kuhesabiwa haki sio kwamba tu muamini Mungu uchokoke, ukiri tu kwamba nimeokoka, Kristo ni Bwana, tumekuombea hapo ukae.
Lazima uchukue hatua katika maisha yako. Vile vitu vinavyokusumbua vinaweza kurudisha nyuma tena uende ukapotee sana. Vinaweza kusababisha kama ulikuwa ni mlevi tena urudi kunywa sana. Unaweza kuwa hata kahaba ukiwa kanisani sana. Unaweza kuwa hata mchawi unafanya vitu kanisani. Maana hujachukua mwelekeo, bado hujahesabiwa haki. Unakaa tu. Kuhesabiwa haki ni wewe mwenyewe, mtu mwenyewe binafsi. Ile hatua utakayoichukua na kufanya na kutenda. Bwana yetu apewe sifa. Kuja kanisani tu hakuwezi kufanya uhesabiwe haki. Kusema umeokoka tu kufanya uhesabiwe haki. Kuna mambo utafanya yale ambayo unaona 1 2 3. Yale yalikuwa yanakusumbua katika maisha yako, lazima uachane nayo. Kuchukua hatua ya imani, hata kumtolea Mungu, kumtumikia Mungu na mambo mengine kuyafanya mambo makubwa. Hiyo inaonyesha kwamba unahesabiwa haki. Bwana yetu apewe sifa. Tunaona huyo mtu, huyo Zakayo alichukua hatua ya imani akafanya hivyo. Na huyo mama alichukua hatua ya kujua kwamba ni watumishi wa Mungu, akawaheshimu. Kuna watu hata wajali mambo ya Mungu, hawaogopi Mungu, hawana hofu. Lakini huyo mama alisikia akawa na hofu kwamba tumesikia habari za hao watu wa Mungu, mambo walioyafanya, matendo makubwa. Wale Mungu amewapigania, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Yakobo. Akawaheshimu hao watu na akawaficha. Je, ni hatua gani unachukua katika maisha yako? Ni hatua gani unaichukua katika moyo wako mpendwa wewe binafsi ya kujitoa na kumtumikia huyo Mungu? Huyo alichukua hatua kubwa. Na sio huyo tu, ni wengi Biblia inawataja, siwezi kuwataja wote wengi. Ukiangalia hata Ibrahim. Ibrahimu alimwamini Mungu, lakini alikuwa na imani, lakini pia alionyesha na matendo. Ndio maana Mungu akamuita rafiki. Labda hiyo nisome tu kitabu kimoja tu. Viwili, Yakobo 2 mstari wa 23 mpaka 24. Yakobo 2:23 mpaka 24. Naenda kwa haraka tu. Tuanisomee kama umepata. Tuone kwamba alihesabiwa haki kwa nini? Ibrahim. Umepata hiyo Yakobo 2:23.
Neno la Mungu linasema, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Tufike hapo kwanza, tutasoma kitabu kingine hicho baadaye na hiyo nani. Alihesabiwa kuwa haki akaitwa rafiki wa Mungu. Kuitwa rafiki wa Mungu si kawaida wapendwa, lazima itakuwa imekugharimu. Kwa nini aliitwa rafiki wa Mungu na sisi hatujaitwa rafiki wa Mungu? Ni kwa sababu alitembea katika ile misingi Mungu alitaka atembee. Licha ya kumwamini Mungu, kuna kitu alifanya. Unajua Ibrahimu alimfanana na Mungu. Alimtoa mwanao wa pekee. Hata kule kutoa sacrifice, yani alijitoa kabisa nafsi yake. Na hata maana gharama ya kutoa ina gharama sana, inagharimu sana. Hata moyo wako unapojitoa hata katika maisha yako ya wokovu, kuna gharama utahesabu ya kuachana nayo. Kuna vitu utahesabu kuachana navyo. Ibrahimu aliachana. Haikuwa rahisi hata kutoa mwanao wa pekee. Hakuwa na mwana mtoto mwingine. Na tunaangalia katika matoleo. Kuna matoleo Mungu alimwambia amtolee hata fungu la 10. Ibrahimu alitoa, alikuwa mwaminifu sana. Na hiyo ilimsababisha akapata neema mbele za Bwana. Na hata akapata kuhesabiwa haki mbele za Bwana. Sio kwa imani tu. Imani haiwezi kukufanya uhesabiwe haki pamoja na matendo yale unayofanya. Endelea mstari huu wa 8. Tumalizie hiyo mstari wa 8. Biblia inasemaje? Mwaona kwamba wanadamu huhesabiwa haki kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Ndio Biblia inasema, si kwa imani peke yake itakusababisha kuhesabiwa haki. Kwamba mimi nimeokoka, ninaamini naenda mbinguni, na bado hujaonyesha ile matendo yako ambayo yanasababisha kwamba umemwamini Mungu. Bwana yetu apewe sifa. Kwa hivyo ndivyo inavyotakikana wapendwa, kanisa la Mungu. Tutembee katika imani yetu na matendo yetu yathibitike mbele za Bwana, kwamba matendo yetu ya kale yameisha, yamekuwa mapya sasa. Yale mambo tuliyotenda, tuliyopitia, tuachane nayo sasa, tuyaone yale ambayo ni mapya katika maisha yetu. Tuachane na mambo yetu ya kale. Tuachane na miungu ya baba zetu waliotenda. Inawezekana katika jamii ambayo unatoka kuna mambo mengine yalitendeka kinyume. Kuna mambo yalijulikana kwamba hiyo haitaisha kwenu. Bado ungali unakaa katika hiyo miungu. Na hii inaweza kusababisha na ikufunge usiweze kwenda. Lakini Ibrahimu aliachana na hiyo, hata akaambiwa hama utoke kwa nyumba ya baba yako, nataka nikubariki. Kuna mambo mengine nataka tuhame, si kuhama tu kwa nyumba, ni kuhama kutoka katika mambo yale tunayokalia. Baba zetu walitenda maovu sana ya tukiyajua. Wengine walikaa katika miungu mbalimbali, lakini hatukujua sisi. Bado tungali tunakaa katika madhabahu. Ndio maana yametufunga wengi wetu, tumeshindwa kusonga. Kwa hivyo naongea na mtu binafsi kwamba ni lazima Hesabiwa haki wewe mwenyewe pia. Hakikisha kwamba Mungu umehesabiwa haki mbele za Bwana. Wewe ni mwenye haki wa Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo ni Mathayo 5, Mathayo 6 30 30 31 hapo zinazungumza kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yote, na mengine mtazidishiwa. Haki ni ule utakatifu wa Mungu, ule mwelekeo wa Mungu. Tutafute ufalme na haki ya Mungu. Hiyo itatusababisha tuende mbele za Bwana bila kusita sita. Mambo mengine hayo ni nyongezo baadaye. Hata kama kuna mapito, hayo mengine bado ni baadaye. Bwana yetu apewe sifa. Unaweza kushughulikia mambo mengine, tunaweka mambo mengine, nitafanya hivi, nitafanya hivi, na Mungu bado anakuangalia kama mtu muovu. Yule mama alijua kwamba maisha yake na nyumba yake ni ya muhimu sana. Familia yake ni ya muhimu sana. Akaanza kuzungumza, akaapa, akazungumza na watumishi wa Mungu akamwambia kwamba mtakapokuja katika mji huu, hakikisha kwamba mmenifuatilia, msiniangamize. Maana alijua, aliamini kwamba hawa ni watu wa Mungu. Kitu cha kwanza, imani inatangulia kwa mambo yote. Imani ilitangulia. Akajua kwamba hawa ni watu wa Mungu, maana alikuwa amesikia. Imani ni kusikia maneno. Chanzo cha imani ni kusikia. Alikuwa amesikia maneno yalifanyika kwa Mungu, akakomboa Israeli kutoka nchi ya Misri. Akasikia vile walitaonyesha bahari ya Shamu, akawaamini, akajua kwamba ni watu wa Mungu. Kwa hivyo kasoro tunapokosa, tunakosa kumwamini Mungu. Tunapoangalia watu ni watu wengi tu Biblia inazungumzia katika Biblia. Ukiangalia hata Yona wakati ameasi, nikawa nikitafakari Yona aliasi wakati alikataa kwenda yule mji wa ametumwa aende apeleke injili Ninawi, akimbilia Tarshishi. Yona alienda akajificha ndani ya chombo, ikaanza kusama, kuchota maji, kusama na kuleta mawimbi, mambo mengi, shida hana. Watu wakaanza kulia sana, ikatabisha watu sana ndani ya chombo. Merikebu ikaanza kuyumba sana. Wakamwambia nini kinaendelea? Wakatoa miungu yao yote ikashindikana. Ulikuwa mtumishi wa Mungu amejificha ndani. Yeye amejificha tu, amejilaza. Na anajua ndio ana shida tu. Na watu wengine wamejificha tu hata kanisani, wanajua wana shida, lakini tumejificha tu kanisani. Tunaweza sababisha mambo mengine yasisonge, lakini tumejificha tu kanisani. Yona akajificha sana. Wakaanza kusema kwamba tunataka tupige kura tuone ni nini kinaendelea katikati yetu hapa. Ndio Yona akajisikia ile hukumu ya Mungu ikamgusa. Akasema kwamba wacha niwaambie mimi. Walipofika kwake, wewe mtu wengine tunalia tunatapika, yeye amelala. Amekuwa amejificha kwenye kona ya chombo. Akaanza kuelezea kwamba mimi ni Mwibrania. Mwibrania maana yake mimi ni Mwisraeli, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nimetumwa kwenda mahali fulani, peleke injili ya Ninawi, nakimbilia Tarshishi, natoroka uso wa Bwana. Akasema ule ukweli ukamuokoa. Bwana wetu apewe sifa. Ukaangalia alisema ukweli, hakuepisha, hakuwadanganya. Ile ukweli ilimuokoa. Hii inaonyesha kwamba ukitaka kusikwaa katika hali ya ukweli na ujulikane kwa matendo yako, itakusababisha na utaenda. Na licha ya kufa njiani hutakufa. Yona akarushwa ndani ya bahari, akasema kwamba nirushe ndani ya bahari. Na Mungu alimuokoa kutoka kwenye ndani ya bahari haya. Alirushwa ndani ya bahari. Samaki nyangumi akamumeza. Kaenda akamtapika ng'ambo ile. Akapeleka injili. Bwana itapewa sifa. Hakukufa. Kwa hivyo tutuwe waaminifu mbele za Bwana wapendwa kanisa. Tusijifiche ndani ya nyumba ya Bwana. Unaweza kumwambia Bwana nisaidie katika hali hii. Labda nimekaa katika hali fulani, miaka hii nimesumbuka miaka mingi sana. Bwana nataka unipe mwelekeo sasa, ili Baba nikae katika hali ya kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki si jambo la kawaida wapendwa, lazima ukuwe umegharamika upate haki mbele za Bwana. Ndio kuna neema ya Mungu ambayo imetusababisha wanadamu akahesabiwa haki, lakini sasa mimi na wewe binafsi tunahitaji tuhesabiwe haki ndani ya nyumba ya Bwana. Bado umeitwa, umekuja kwa hii nyumba, unahitaji pia kuhesabiwa haki. Baada Mungu amekuita, amekuleta, unahitaji hata nyumba yako ihesabiwe haki. Yule mama kahaba alihitaji jina lake liondolewe. Labda hata jina hiyo lilifutwa sasa baada ameokolewa. Hatujui mahali vile mambo yake yaliendelea. Inawezekana katika hiyo nyumba mambo yalibadilika. Nadhani katika huu uzao wake ndio Daudi akazaliwa. Ama ninakosea? Japo sijaenda kimaandiko sana, lakini najua kwamba katika uzao huo ndio Daudi alizaliwa, uzao wa Daudi. Ufalme wa Mungu ulionekana katika nyumba hii, na ni kwa nyumba ya kahaba ambaye alikuwa kahaba. Tunaona vile Mungu anabadilisha maneno. Mungu anaweza kusababisha maneno makubwa katika watu ambao wanadharauliwa. Ni kila tu kinatakana kuchukua hatua. Ili kumpatia hiyo mama kuchukua hatua kubwa ya kuenda mbele za Bwana na kujua watumishi wa Mungu. Kwa hivyo tuwaheshimu watumishi wa Mungu, tuheshimu neno la Mungu katika mahali hapa. Unapoitwa wewe ni mtumishi, unapoitwa wewe ni Mkristo umeokoka, heshimu neno la Mungu sana kwa mambo yote. Ogopa dhambi. Inamaanisha tuogope hata maovu yetu tunayaona.
Mwaka huu tujaribu kumwogopa Mungu na kutetemeka mbele za Mungu. Tuone kana kwamba hata tupigania. Yule mama aliogopa, alijua kwamba hawa ni watu wa Mungu, alisikia matendo makubwa aliyoyafanya akaogopa. Na kwa sababu ya hiyo Mungu akaokoa nyumba yake ikapona pamoja na wale watu walikuwa hata waovu. Haijalishi ni hali gani umepitia mbele, haijalishi maisha gani umeishi, lakini unapomrudia Mungu wetu ni mwaminifu, ni wa neema. Huyu Mungu nampenda ni wa neema sana. Haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, haijalishi umebandikwa majina gani, watu majirani wanajulikana kwa majina gani, watu wamekubandika majina mangapi, wewe unatembea kwa njia gani, wewe unajulikanaje, kwenu kunajulikanaje. Lakini ikifika wakati wa neema ya Mungu, wakati Mungu amekujalia, hebu mrudie Bwana, ukamkaribia Bwana sana, muogope Mungu. Huyu kahaba wa Yeriko alimwogopa Mungu, alijua kwamba kuna Mungu wa Israeli ambaye anaokoa. Tusome kwa miguu yetu.